Kila siku tunasikia hakuna ajira Tanzania, lakini je, umewahi kujiuliza kama hiyo ni kweli? Ukweli ni kwamba zipo nafasi nyingi tu kila siku, ila waombaji wachache. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajui wapi pa kuzipata. Kampuni zinatafuta watu wenye ujuzi, lakini nafasi zinaishia kubaki wazi. Hii ni changamoto kubwa, sio kwa sababu ya ukosefu wa ajira, bali ukosefu wa taarifa. Wanaotafuta ajira hawana uhakika wapi waangalie: social media, tovuti za kampuni, magazetini. Ukiachana na Ajira Portal ambayo ni ajira serikalini, hamna sehemu ya kuona nafasi za kazi zilizopo katika sekta binafsi. Ndiyo maana tumekuletea Dipros App, suluhisho la kisasa kwa changamoto hii. Kupitia Dipros, unachotakiwa kufanya ni kuweka taarifa zako, kisha tutakuonyesha kazi zinazolingana na ujuzi na malengo yako. Fikiria hivi, kila siku nafasi mpya zinaongezwa. Ukiwa na Dipros, huna haja ya kupoteza muda kutafuta bila mpangilio. Kazi zote zipo mkononi mwako. Kama una ujuzi na sifa zinazohitajika, nafasi hizo ni zako. Kumbuka, dunia ya sasa inataka zaidi ujuzi, na unapoweka ujuzi wako mahali sahihi, nafasi zako za kufanikiwa huongezeka maradufu. Na hapa ndipo Dipros inapokuja. Tunakuunganisha moja kwa moja na fursa unazostahili kwa kupitia Dipros Smart Profile. Pakua Dipros App leo, fursa zako ziko mkononi mwako.
Mimi kwa majina naitwa Idi Magohe, ni mwanzilishi wa mifumo ya Dipros.com ambayo lengo lake ni kukutanisha vipaji na waajiri. Ni kweli kwamba kuna changamoto ya ajira, lakini pamoja na changamoto, sisi tunadhani changamoto kubwa zaidi ni ukosefu wa taarifa wa ajira ambazo zipo. Watu wengi huwa wanaomba nafasi za kazi ambazo zinajulikana sana. Mfano mdogo, TRA hivi karibuni imetangaza nafasi za ajira kama 1800, 1900, kupokea maombi kama 135,000. Kwa hiyo watu 1,000 na kitu wameajiriwa, lakini watu kama 120,000 bado wako kwenye soko la ajira. Wakati huo huo, kuna kampuni zingine mbalimbali ambazo sisi pia tumesaidia kupata watu ambazo zinatangaza kazi lakini hazipati maombi ya kutosha kabisa. Nini maana yake? Kwamba kuna watu ambao wako kwenye soko la ajira lakini hawapati taarifa za ajira. Sasa fikiria kwamba huyu mwombaji ambaye aliomba kazi TRA labda hakufanikiwa kupata usaili au kupata kazi, kama angekuwa kwenye mfumo wa Dipros angeweza kuwa anapata taarifa ya nafasi zingine ambazo anaweza kuwa strong candidate, anaweza kuwa ana nafasi zaidi ya kupata hiyo nafasi kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo sisi kama Dipros kazi yetu ni moja tu, kukutanisha vipaji na nafasi za ajira, kuhakikisha kwamba nafasi yoyote ambayo iko wazi nchini Tanzania inamfikia kila mmoja wa watu ambao wako kwenye soko la ajira wanatafuta nafasi hizo. Sasa baada ya kuwa amepata hizo nafasi, uamuzi wa kuomba ni wa kwake yeye, lakini hahitaji hata kunyanyuka ndani kutumia cost za nauli na vitu kama hivyo kwenda kusambaza bahasha kwenye kampuni mbalimbali. Kwa hiyo anapata tu kazi moja kwa moja kwake. Wito wa kwanza kwa Watanzania, kama ni Tanzania uko kwenye soko la ajira, aidha labda uko chuoni na unategemea kuwa kwenye soko la ajira, au uko kwenye soko la ajira unafikiria kuwa kupanuka kwa kuomba nafasi zingine za kazi mbele ya safari, tunakushauri ujiunge na mfumo wa Dipros. Mfumo wa Dipros ukishajiunga tu wenyewe unaanza kukuletea kazi hata kama hautafuti kazi, zinakuja kimya kimya. Kwa hiyo hata kama hautafuti kazi, unaweza kujua soko la ajira linaendeleaje, waajiri wanatafuta nini, ni utaalamu upi uko kwenye demand kubwa, ili uzidi kuweza kujiweka tayari kwa nafasi za kesho, badala ya kuwa tu umekaa na haujui soko linaelekea wapi. Kama uko chuoni, wito ni ule kuwa Dipros, ili uwe unapata hizi recommendation za kazi kila wiki, kila siku, na ujue soko linaenda wapi, ili uchukue kozi mbalimbali ambazo zinakusaidia kuwa kwenye mlolongo wa ajira ambayo utakuwa unaitaka. Wito kwa serikali ni kushirikiana na sekta binafsi, mfumo kama wa kwetu wa Dipros ambao unawasaidia Watanzania kujua nafasi za kazi ziko wapi na zinahitaji wataalamu wa aina gani. Tukirudi kwenye mfano wa kwanza, kwa wale watu 120,000 ambao hawakufanikiwa kupata kazi za TRA wameishia wapi? Na mifumo kama ya kwetu inawasaidia kuwaweka kwenye utaratibu kwamba inawezekana kwamba ulikosa hii kazi kwa sababu labda ya gaps 1, 2, 3.
Nawapa recommendation kwamba jifunza labda kitu kimoja, kitu cha pili, labda ukipata uzoefu labda wa internship mahala, inawezekana miezi miwili mitatu kutoka leo hizo nafasi zikawa ni za kwako. Kwa hiyo wanakuwa kwenye system ambayo inawasupport moja kwa moja badala ya kuwaacha wahangaike wenyewe. Kwa hiyo mfumo wa kwetu sisi wa Dipros, dipros.com, lengo lake ni kumshika bega kabisa kijana wa Kitanzania, professional wa Kitanzania, kuweza kuwa na career yenye mafanikio, kuweza kujua ujuzi wake unathaminika wapi, ni nafasi zipi ambazo zinaweza kuwa zinamhitaji. Na kitu kama tulivyosema, changamoto kubwa kabisa kuliko zote ni ukosefu wa taarifa.
Kila siku tunasikia hakuna ajira Tanzania, lakini je, umewahi kujiuliza kama hiyo ni kweli? Ukweli ni kwamba zipo nafasi nyingi tu kila siku, ila waombaji wachache. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajui wapi pa kuzipata. Kampuni zinatafuta watu wenye ujuzi, lakini nafasi zinaishia kubaki wazi. Hii ni changamoto kubwa, sio kwa sababu ya ukosefu wa ajira, bali ukosefu wa taarifa. Wanaotafuta ajira hawana uhakika wapi waangalie: social media, tovuti za kampuni, magazetini. Ukiachana na Ajira Portal ambayo ni ajira serikalini, hamna sehemu ya kuona nafasi za kazi zilizopo katika sekta binafsi. Ndiyo maana tumekuletea Dipros App, suluhisho la kisasa kwa changamoto hii. Kupitia Dipros, unachotakiwa kufanya ni kuweka taarifa zako, kisha tutakuonyesha kazi zinazolingana na ujuzi na malengo yako. Fikiria hivi, kila siku nafasi mpya zinaongezwa. Ukiwa na Dipros, huna haja ya kupoteza muda kutafuta bila mpangilio. Kazi zote zipo mkononi mwako. Kama una ujuzi na sifa zinazohitajika, nafasi hizo ni zako. Kumbuka, dunia ya sasa inataka zaidi ujuzi, na unapoweka ujuzi wako mahali sahihi, nafasi zako za kufanikiwa huongezeka maradufu. Na hapa ndipo Dipros inapokuja. Tunakuunganisha moja kwa moja na fursa unazostahili kwa kupitia Dipros Smart Profile. Pakua Dipros App leo, fursa zako ziko mkononi mwako.